Kuna kijana mmoja kaja kwetu akilaumu na kulalamika kuwa yeye kamwacha mke wake kwa talaka mbili. Mke wake akapatwa na hasira akaondoka nyumbani. Kabla eda haijaisha akamrejea mke wake. Alipoenda kumchukua kwao, kakataa kurudi nyumbani mpaka wakae kikao. Kikao kikaisha kwa kuonekana mke ana makosa, binti hataki kurudi nyumbani kwake. Unamsikia baba yake anasema, wewe kaa tu hapa kwenu. Je, huyu baba anapatia kwa hili analofanya? Karibu tujibie.
Hadi hapo katika sheria, kisha mrejea huyo mke. Na mzazi atakayekubali kukaa na huyo binti ajue anakaa na mke wa mtu ambaye yeye hana haki tena ya kusimamia haki zake. Na ushahidi ni hii aya iliyopo ndani ya Qur'an tukufu. Allah anasema, wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha. Wanaume zao wana haki ya kuwarudia wanawake zao ikiwa wamewapa talaka moja au mbili ndani ya muda wa eda, kama watataka suluhu. Na matatizo haya yamekuwa sugu katika zama zetu, mpaka inafikia hatua mwanamke mmoja anakuwa na ndoa mbili. Na matatizo haya ya kuvuruga ndoa za watu yakiendelea zaidi, tusitegemee nusura mbele ya Allah, kwa kuwa tunadhulumu haki za watu, jambo ambalo halisamehi Mwenyezi Mungu mpaka msameheane. Sasa nani atakusamehe? Umevuruga nusu ya dini yake. Wabillahi tawfiq.